Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi mjasiriamali anavyochagua kundi la kumpa mafanikio ni mwendelezo wa video iliyotolewa mwaka mmoja uliopita ya sifa 7 za wajasiriamali wanaofanikiwa kibiashara. Video hii nitaeleza moja kati ya sifa hizo ambayo ni kufanya kazi na kundi la watu wenye uwezo. Kama unatamani kuwa na mafanikio kibiashara, ni muhimu ufanye kazi na kundi la watu wenye uwezo. Sasa basi, lipi ni kundi la watu wenye uwezo? Utawezaje kuwa na kundi la watu wenye uwezo? Kundi la watu wenye uwezo hujumuisha makundi madogo matatu ambayo yanaweza kumsaidia mjasiriamali kupata mafanikio. Makundi madogo matatu ni kama ifuatavyo: kundi la ushauri, kundi la uongozi na kundi la wafanyakazi. Sasa hebu tuangalie kundi la ushauri. Sio rahisi kwa mjasiriamali au mfanyabiashara kufahamu kila kitu kinachohusu biashara. Kama biashara ni ndogo, inashauriwa mjasiriamali aunde kundi dogo la watu wa kumshauri mambo ya kibiashara. Ni vizuri mjasiriamali awe na washauri wenye fani mbalimbali kama vile fani ya masoko, fani ya uhasibu, fani ya uchumi, fani ya uhandisi, lakini hata wanasiasa na watu wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii. Kama biashara ni kubwa, basi inafaa kuunda bodi ya wakurugenzi ambayo itakuwa inatoa ushauri wa aina mbalimbali ya jinsi ya kuendesha biashara. Hebu tuangalie kundi la uongozi. Ili biashara ipate mafanikio, ni vizuri kwa mjasiriamali kuunda kundi la uongozi lenye weledi katika biashara. Hili kundi ni la muhimu sana kwa sababu ndilo linahusika moja kwa moja kuendesha biashara. Hili kundi linajumuisha meneja mkuu, mhasibu, meneja masoko, meneja uzalishaji, meneja rasilimali watu na kadhalika. Hili kundi la uongozi ndio linalotengeneza mipango ya kuendeleza biashara na kuitekeleza. Bodi ya wakurugenzi jukumu lao kubwa ni kusimamia uongozi katika utekelezaji wa mipango na malengo yaliyowekwa. Tuangalie kundi la wafanyakazi. Mafanikio ya biashara kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kwa biashara kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika nafasi zao. Kuna umuhimu uwe na wafanyakazi wenye uzoefu katika fani ya uhasibu ili watengeneze taarifa nzuri za hesabu za biashara. Pia kuna umuhimu uwe na wafanyakazi wenye uzoefu katika fani ya uzalishaji bidhaa ili wazalishe bidhaa nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Vile vile kuna umuhimu pia uwe na wafanyakazi wenye uzoefu katika fani ya masoko ili waweze kutafuta wateja na kutangaza bidhaa au huduma za biashara. Wakati wa kuajiri wafanyakazi, hutoa fursa ya kutengeneza kundi zuri la wafanyakazi tangu wakati biashara inapoanzishwa. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa mafunzo ya kuwaendeleza wafanyakazi. Vile vile kuna haja ya kuwapa wafanyakazi mishahara mizuri na marupurupu mbalimbali kama motisha. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi mjasiriamali anavyochagua kundi la kumpa mafanikio. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania.
Asante na karibu tena.